Ni kweli tumesogeza mbele zoezi la uzinduzi wa jezi kutoka tarehe 27 ambayo ilikuwa ni kesho Jumatano, na nishukuru kwa kuniuliza swali hilo. Baada ya kutoka taarifa ya kwamba zoezi limesogezwa mbele, wapo watu walioibuka na kusema ya kwamba tumekwenda kubadilisha na kutengeneza jezi nyingine kwa sababu tu zile ambazo zinakisiwa kuwa ni jezi za Simba zimevuja. Kwa hiyo tumekwenda kutengeneza jezi nyingine, ndio maana tumebadilisha tarehe. Hilo ni jambo ambalo halina ukweli. Sababu za kuahirishwa kwa zoezi la utambulisho wa jezi ni sababu nyingine kabisa ambazo ziko nje ya Jayrutty, ziko nje ya Simba Sports Club, lakini zoezi la utambulisho litafanyika kama kawaida siku ya tarehe 31.
Kwa hiyo si kwamba kama kinachozungumzwa kwamba kwa sababu hapo kutakuwa na muda ndio maana mmeamua kupeleka mbele zoezi la utambulisho, pengine kulingana na zile jezi ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii.
Huwezi kutengeneza jezi kwa siku 5 Kilumanga, yaani utengeneze, udesign, alafu zichapishwe, uzisafirishe kutoka kama ni China, kama ni Italia, ndani ya siku 5 kutoka tarehe 27 hadi tarehe 31 ziwe zimeshafika, uje uwauzie watu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Imeahirishwa kwa sababu kama ambavyo nimekuambia, ziko nje ya uwezo wetu, lakini tarehe ya kutambulisha jezi mpya ndo hiyo tarehe 31, na siku hiyo ikifika, basi wana Simba wote watakwenda kuzifahamu jezi zao. Mimi nichukue nafasi hii tu kuomba radhi wana Simba wote kwa usumbufu ambao wameupata wa kubadilishiwa tarehe ya uzinduzi, lakini niwaambie tu kwamba kila kitu kinafanyika kwa maslahi ya timu yetu.
Na wewe umezichungulia hizo jezi, umeziona?
Jezi ya msimu huu nimeziona. Baada ya kuziona nikazimia kutokana na uzuri wa jezi hizo.
Ulipokuja kushtuka nini kilitokea kwenye kichwa chako?
Nikasema jezi hizi kusema kweli zitakwenda kuwafurahisha sana wanasimba. Mimi niseme Kilumanga ama sihara mbali, niseme tu jezi yetu msimu huu ni jezi ya kiwango cha hali ya juu sana. Ni jezi bora bora kwa maana ya quality yake. Kama unafahamu, tumeingia mkataba na kampuni ya kimataifa ya kuzalisha jezi. Kampuni ile haiwezi kukubali kuzalisha jezi iliyokuwa chini ya standard kwa sababu inakwenda kuchafua taswira yao. Kwa hiyo wametengeneza jezi bora sana, jezi nzuri sana ambazo pamoja na kwamba tumechelewa kuwaletea jezi zao, lakini siku tutakayozindua kila mwanasimba atafurahia kuiona.